Kwanza ni faraja. Chama cha Mapinduzi kimekuwa madarakani na kitaendelea kuwa madarakani kwa mambo makubwa mawili au matatu. Moja, haki, ambayo umemsikia Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wetu, akisisitiza kwamba chama hiki wakati wote lazima kitendee haki na demokrasia. Lakini la pili, kuweza kujihuisha, sijui kama nitumie neno sahihi, kujihuisha ni kwenda na wakati na mazingira, kutokuwa rigid, kuwa dynamic, yani kuwa kwa wakati wote kinaenda na wakati. Sasa mabadiliko ya katiba yanatokana na hali halisi. Katiba ni andiko, unaandika katiba, unaenda kwenye utekelezaji, afu unakuta kumbe hii halmashauri kuu ya wilaya imepelea kutekeleza majukumu yake, kwa hiyo unaiongezea nguvu kwa kufanya mabadiliko ya katiba. Na chama hiki kinaendeshwa kidemokrasia, na ndiyo maana mabadiliko ya katiba yamelazimu mkutano mkuu maalum kufanyika. Katiba ya Chama cha Mapinduzi haiandikwi na mtu mmoja, inaandikwa kwa mapendekezo ya viongozi wetu waliokuwa na dhamana. Kamati kuu inapitisha, halmashauri kuu inapitisha, na mkutano mkuu ndio wenye mamlaka kubadilisha katiba. Kwa katiba imebadilishwa kuweza kutengeneza mazingira ambayo mwenyekiti ameeleza vizuri, kuweza kuongeza nguvu ya baadhi ya vikao, kuweza kuongeza baadhi ya wajumbe ambao kwenye ngazi fulani walikuwa wanapata fursa, lakini ngazi ya chini yake inakuwa haiko sawa. Kwa mfano, leo wenye viti wa vijana wa mikoa wanaingia kwenye mkutano mkuu wa taifa, lakini unakuta wenye viti wa vijana wa kata hawaingii kwenye mkutano mkuu wa wilaya. Ndio marekebisho tuliyofanya hapa leo, na naamini tena kuleta tija zaidi kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa Comrade Kinana, mimi nimefanya naye kazi nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, yeye alikuwa mjumbe wa kamati kuu, nafahamu uwezo wake. Lakini tulipata fursa kwenye chama hiki, wakati mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, naye alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tulipata fursa ya kufanya kazi kwa pamoja kwa miaka 5, na wote mnamfahamu na wana CCM wanamfahamu. Ndiye katibu mkuu naamini labda enzi ya kina Mzee Kawawa, aliyotembea nchi hii kila mkoa, kila wilaya, mpaka kwenye ngazi ya shina kukijenga chama chetu. Kwa nguvu ile aliyoitumia na ule uwezo wake wa kiuongozi, leo tumepata baraka ya kuvuna toka kwake. Yawezekana angebaki na ustaafu wake akapumzika kama makatibu wakuu wengine, lakini tumshukuru sana mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kupendekeza jina lake, na nishukuru kamati kuu na halmashauri kuu kwa kuleta jina lake kwenye mkutano mkuu, na tumepiga kura kwa asilimia 100 tukiamini kwamba anaenda kuirejeshea CCM heshima yake iliyoipata toka enzi ya TANU na SP mpaka sasa, na tunaenda 2025 tukiwa na uhakika wa ushindi. Tuna mgombea mzuri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mmeona kazi aliyofanya kwa mwaka mmoja, inatoa matumaini mazuri kwa tunakokwenda. Tuna makamu mwenyekiti mzuri, tuna secretariat nzuri, na tunaenda kwenye uchaguzi wa chama ambapo tunaenda kujaza safu kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa, na tunaamini chini ya makamu mwenyekiti wake chama hiki kitaenda kushinda uchaguzi vizuri mwaka 2025.